Of Hope.
Haya, asante na pole kwa kutuvumilia, lakini tumerejea hapa na dokta amekishafika. Dokta, habari ya asubuhi?
Salama baba, za kwenu.
Una za kwetu sisi ni njema kabisa,
Bwana apewe sifa. Salama.
Salama kabisa.
Bwana apewe sifa.
Pole kwa changamoto ya mvua.
Oh, ni baraka hizi.
ni baraka eh? Dokta, kabla kwenda mbele kidogo, samani, asubuhi tulikuwa naulizana na Evans hapa. Wakati naendesha gari asubuhi nakuja, nikaa najiuliza tu swali dogo tu, hivi iko haja ya mtumishi wa Mungu kupimwa kwa kazi anayoifanya kama wanavyopimwa wabunge?
Kupimwa na nani?
Sisi ambao ni washirika.
Mbunge anapigiwa kura na watu, inabidi apimwe na watu kwa utendaji wake, lakini mtumishi wa Mungu ameajiriwa na Mungu, hajapigiwa kura.
Sawa.
Lakini kama alipigiwa kura, kwani kuna organizations, dini, kuna mambo tofauti. Kuna dini kama organization ambako kiongozi anapigiwa kura.
Yes.
Kama anapigiwa kura, inabidi uongozi wake uchunguzwe na waliompigia kura. Na kama aliteuliwa na Mungu tu kama Musa, hapo ni wito. Kuna mambo mawili, kuna wito na huduma. Kuna wito na huduma.
Na huduma.
Wito, Mungu ndiye anayekujaji. Aliyekupa wito unafanyaje wito wake? Lakini huduma, unaowahudumia ndio wanajaji huduma yako. Ndio maana wanaweza wakaja ama wasije. Wanaweza wakakuachia huduma kanisa peke yako, wanaondoka wao. Una wito lakini una waumini. Waumini wanakwenda proportional na utendaji wako. Na kama ukiwa pia na mwingine hana wito lakini ana ubunifu. Anaweza kuwa na watu wengi lakini hana wito. Kupata watu wengi ni strategy. Ukiwa mjanja enough unaweza ukawafuta uwezo wao wa kuwaza, unawa brainwash, wanakuwa mashabiki, wanajazana pale, lakini wito wewe huna, ila una taaluma ya uko technician mzuri. So kifupi, kama ulipigiwa kura na watu, wana haki ya kukujaji, na kama Mungu ndiye alikuteua, yeye ndiye ana haki ya kukujaji. Mungu anajaji, anapima, anakukadiria huduma aliyokupa, na watu wanakupima kwa Mungu anakupima kwa kukadiria kwa wito aliyokupa, na watu unaowahudumia wanakupima kwa huduma unaotoa.
Asante.
Yeah.
Nimekuelewa dokta. Karibu.
Naishi hapo.
Tuishie hapa.
Okay, thank you. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo, na katika pointi hii tulipofikia leo tunasisitiza kukumbuka ya kwamba mawazo mengi yanayotujia, mawazo mengi tunayoya implement ni mawazo kutoka kwingine. Sio lazima wewe uwe chimbuko ama source kwa mawazo, kwani mawazo ni dynamic, remember. Na kwa sababu ni dynamic, urafiki una impact kubwa, kwa kuwa aliye karibu ndiye anayeitwa rafiki. Aliye na ukaribu ndiye rafiki. Si lazima mwili wake kuwa karibu nawe, lakini yule ambaye yuko karibu nawe katika energy ya kuishi kwake, kwa mawazo, kwa mitazamo, akiwa anajitazama karibu nawe, ana uwezo mkubwa wa kukuhamishia energy yake, manake influence yake, mawazo yake, athari inakuwa real. Now, leo tunaongelea analogy of friendship. The analogy of friendship ni pale tunapoleta ufafanuzi kidogo kwa tofauti iliyopo katika tuseme mitazamo tulio nao katika urafiki, na analogy hiyo itatupa mwanga kuelewa urafiki ukoje haswa, ili tuelewe source hiyo kwa nini na power, na tunaweza kuiactivate vipi haswa in real time. Kwani kuna watu wengi wanadhani ana marafiki, kumbe hana, ana maadui ndio anadhani ni marafiki, na kuna wengine ana na marafiki lakini anawaona maadui, ni vice versa. Controversy ni kubwa sana katika mitazamo yetu ya kuishi kulingana na misingi na zana mbalimbali katika experience ya kuishi kwetu juu ya nchi. Kwanza kabisa, urafiki ni umungu. Tunapoongelea analogy of friendship, tunasisitiza number one, always remember, kumbuka, pay attention please. Urafiki ni umungu. Mwenye urafiki nawe ana umungu dhidi yako, kwani mwenye kuwa, tunaongelea rafiki, mtu rafiki thabiti ana umungu, kwani anaanza unapogota wewe, unapoishia ndio rafiki anaanza.
Okay.
Mungu yu Mungu kwa kuwa anaweza kufanya, kutenda yale ambayo sisi hatuwezi. Ndio maana tunamuita Mungu, kwani umungu ni uwezo wa kutenda dhidi ya uwezo wa mwingine. Mwenye umungu maishani mwako ni sawa na mzazi ambaye ana uwezo zaidi yako. Unapogota yeye anaanzia hapo. Tuko sambamba?
Yes.
Ndio maana mzazi yoyote aliyezaa ana qualify kuwa na urafiki na mtoto wake, lakini mtoto inabidi astahili. Sio lazima mzazi anaye force mtoto kuwa rafiki naye amemfelisha mtoto,
Okay.
kwa sababu umungu ni stahiki. Mtoto yeyote yule, ndugu mtazamaji, ambaye amestahili ndio anaweza kawa na urafiki na baba, lakini sio urafiki ambao kama baba na mama, lakini mtoto ambaye ameprove worth yake kwamba anastahili. Bwana Yesu alikaa na mitume miaka 3.5, hakuwaita rafiki hadi mwishoni mwa huduma. Aliwaita rafiki pale ambapo aliona wanaweza kuendeleza pale ambapo mimi nimeishia. Kazi yangu imeisha hapa, mimi nanyakuliwa, lakini hao wataendeleza. Ndio rafiki. Manake rafiki ni yule anayeendeleza pale ulipoishia. Rafiki wa kweli ni yule ambaye wewe ukigota yeye anaanza. Ina maana automatically ana umungu kwako. Rafiki anakuwa na nguvu kwenye udhaifu wako, anakuwa mwanzo mwishoni pako. Wewe ukigota yeye anaenda. Rafiki ni yule ambaye anaweza kulea mtoto wako wewe ukifariki, ukikosa uwezo wa kifedha, rafiki anaweza akatake care na familia yako. Ndio rafiki. Anaanza unapogota. Ndio maana tunasema rafiki nambari 1, make no mistake about it. Rafiki nambari 1 ni mwenza wako. Mwanaume ukifa, mke anabaki na mzigo wako. Mke akifa, mume anabaki na mzigo huo. Kwa hiyo yule ndiye inabidi umuhesabu rafiki haswa.
Rafiki haswa.
Unalala usiku una koroma, unajampa, unatoa udenda, yeye ndo anasoma.
Kila kitu.
Unanuka vipi kikwapa, yeye ndio anasoma. Ndiye wa kwanza. Ukiwa na homa kali, yeye ndiye atasoma. Kwa hiyo yule ndiye rafiki haswa. Lakini bahati mbaya utakuta leo hatuelewi vyema. Ndio maana negative energy inatembea kwa kasi. Tunapoongelea urafiki ni umungu, inabidi ukumbuke katika analogy yake kwamba umungu una side mbili. Divinity ina sides mbili. Kuna side ya nuru na dark side ya umungu. Naomba pay attention tafadhali. Tupevuke kidogo. Kuna upande kama ulivyoona mti ule, mti wa umungu katika bustani mwa Edeni. Huo mti ulikuwa mti wa umungu, na mti uliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mabaya.
Na walivyokula, Mungu alikuja akaconfirm kabisa, sasa mtu anakuwa kama mmoja wetu kwa kuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Tumzuie asile tunda la mti wa uzima asije akaishi milele. Kwa hiyo umungu una sides mbili.
Umungu ambao sisi binadamu tunajua na tunaotambua wakati wowote, tunadhani umungu ni mema. Atheism, movement hiyo ya ma-atheist, watu ambao wanasema Mungu hayupo, ilianza pale ambapo watu waliona Mungu ilibidi amponye mtoto wake, amponye mume, mke wake, mzazi wake, lakini ameomba, ameomba, Mungu hajamponya, huyo mtu amekufa, huyo anasema Mungu hayupo. Kule Europe kulikuwa na how do we call that, tuite nini, kimbunga. Watu wamekufa, wamepoteza vitu vyao. Sasa wakasema twende kusali ili Mungu atuepushe na hali hii isirudi tena. Wakaenda kanisani, wakaunganika makanisani, wanasali, tetemeko la ardhi likaja, wamekufa tena. Waliobaki anasema Mungu hayupo, asingeruhusu hivyo wakati tumekwenda kumuomba.
Tetemeko. Mm.
Tuna mitazamo ya kwetu ndogo ndogo, twazani mwisho wa maisha ni kifo. Watu wote wanaokwenda kusali makanisani, misikitini na kadhalika, inabidi ufute kwamba mwisho wa maisha ni kifo. Hapana. Kwa nini? Bwana Yesu alisema tutaishi milele. Iwe Biblia iwe Qur'an, kuna guarantee kwamba baada ya mwili maisha haya hapo utaishi tena. Kwa hiyo kifo sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wake, kama kuzaliwa kulivyo.
Aishi tena.
Aliyezaliwa amekufa tumboni mwa mama, aliyekufa amezaliwa katika ulimwengu sio wa mwili. Maanake mtu akifa anaendelea kuwa alivyokuwa kabla hajapata mwili. So tunamwekea Mungu mipaka ya kwetu. Watu wakasema Mungu hayupo, kwa kuwa asilimia kubwa hata leo mambo yote mabaya tunayaassociate na shetani.
Mhm.
Mabaya, ukisema shetani huyo, ndugu, uwe macho. Tulisema hapa mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa bustani mwa Edeni. Bustani mwa Edeni, Eden maana yake the presence of the creator, uwepo wa muumba.
Mm.
Maana yake katika uwepo ule kulikuwa na mema na mabaya, ujuzi wake sio mema na mabaya katika utendaji wake, bali ujuzi wake. Tasisitiza
Yes.
ujuzi wa mema na mabaya, kwani ukijua nuru, manake giza inabidi uelewe ndio driving force.
Mm. Yes.
Pasipo giza nuru inapoteza thamani yake. Pasipo majaribu mtakatifu asomeki. Now, umungu una sides mbili. Upande huu tunaitwa positive and negative, ili umeme utembee. Sasa inategemea energy yako na chota upande gani. Mti ule uliokuwa unaitwa mti wa uzima ndio balance pekee kati ya mema na mabaya. Aliye na uzima ana uwezo wa kubalance mema na mabaya katika judgment zake, anakuwa judicious. Yeyote yule ambaye ana uzima anakuwa judicious kwa choices zake, hata kuwa judgmental kwamba huyu mwema huyu mbaya, abagui, lakini yuko neutral katikati. Ndio maana haki ni kati, haki ni kati. Unaona alama hiyo ya balance ya mzani kwenye mambo ya sheria. Haki ni kati, haki ni neutral. Dunia hii kupata ni ngumu kwa sababu wanadamu wengi tuko biased. Asa by preference zetu kwa asilimia kubwa tuna tend kuona mema ndio yanafaa, mabaya hayafai. Kumbe kuna wakati mema yanakuwa mabaya, mabaya yanakuwa mema. Ni mti ule ule, ni tunda la mti ule ule.
Mm.
Kuna mtu ambaye alikuwa hafai, baadaye anafaa. Kuna yule ambaye alikuwa anafaa, baadaye hafai.
Mm.
Kwa hiyo mema na mabaya yana rotate, yanazunguka pale pale kama vile coin, kama coin.
Yes. Mm.
Unaweza uka flip inakuwa upside down and so on. Ni kama coin, mema na mabaya. Sasa inatokea kwa asilimia kubwa wanaoanza katika urafiki Energy wanaokuja nao, kumbuka urafiki sio mtu, urafiki ni hali, kwa sababu ni umungu, ni hali, ni energy inayokuja kukudrive wewe, kukusupport wakati umegota. Sasa kuna watu akigota, energy inayokuja kumsupport ni negative.
Sawa.
Kuna mtu ambaye ana marafiki wabovu, haiwa disqualify kuwa friends.
Mhm.
Unaweza kuwa na rafiki lakini mbovu. As a matter of fact, asilimia kubwa ya watu tumezungukwa na marafiki haswa lakini wabovu, ambao wanasafirisha nishati hasi, kwa kuwa umungu wao una tend, uko biased upande wa mabaya.
Yes. Mm.
Au marafiki mawaidha wanaokupa, ushauri wanaokupa, mkikaa kwenye bar anakuelekeza wanawake wanavyopitapita, shape zao, akiona wanaume mwenye hela wanakuwa namna gani, na unaona maisha yanakuwa adventure fulani, unasahau kwamba tunaiji hapa.
Mm. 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 Mm.
Au marafiki ni marafiki, wana ukaribu, wana uwezo pia wa kusafirisha energy. Manake kuna watu yeye anapogota mabaya yanaanza, sio wabaya, mabaya yanaanza.
Mm. Mm.
Kwani watu ambao wako biased katika energy yao, katika umungu wao maishani mwako, unapogota wewe wanaanzisha mabaya kwako.
Mm. Mabaya kwako.
Lakini marafiki,
No. Na uko nao.
urafiki haumaanishi mema. Yaani tuondoe zana hiyo. Kama leo tunavyoona watu wanakwenda wanataka Mungu awe mwema kwao 100%. Ndugu zangu, unajuaje tofauti? Tajiri yeyote thamani yake ni uwepo wa maskini. Ukiwa na mali alafu wakula hayupo, unajisikiaje? I remember back at the day, early 90s, kuna rafiki yangu alikuwa tayari general manager.
Mhm.
Yeye alirithi pia na familia walikuwa matajiri. Miaka ya 90 mwanzoni hapo.
Mhm.
Huyo rafiki akaja kwangu akaniambia, nimeota ndoto. Wewe umeisha dikita sana kwa maneno ya kiroho, nifafanulie. Nimeota ndoto watu hawapo. Watu wote hawapo, niko peke yangu tu. Napita mitaa hakuna mtu. Yaani kama makaburini, sina mtu.
Mm.
Yaani niliumia, nikakaa chini ya mti nalia, nakosa watu wote, sijui ndoto hiyo na maana gani. Nikamwambia, unakula peke yako, wewe ni tajiri, ni baili. Alilia machozi moja kwa moja. Tulikuwa tunafahamiana. Alikuwa tajiri wa kufa mtu enzi zile. Yeye anatembelea mabenzi 600, 12 cylinders enzi zile.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia wewe ni baili.
Mm.
Manake ulimwengu huu ukiwa unadhani peke yako utaishi vipi?
Peke yako
Unaona ulivyojisikia kwenye ndoto, unahitaji watu, kila mmoja anahitaji watu.
unahitaji watu.
Hata wale wanaoonekana wabaya unawahitaji. Miongoni mwa watu waliosaidia watu dunia hii, yule mimi nampa tiki.
Mm. Real?
Baada ya ndoto yake hiyo.
Eh.
Hata wale unaoona wabaya wanafaa, ni watu, viumbe vinapita hapo, vinakupima ili usomeke hadhi yako. Lakini leo watu tunafundishwa shida zako zote zinaisha. Pasipo na shida utatambuaje Mungu? Wana wa Israeli wasingekutana na bahari ya Shamu, wasingeteseka Misri muda wote ule, wasingevuka Yordani, Yeriko isingeanguka, wasingefanya conquest ya miji, tungewasomaje? Na hadi leo Israeli inasomeka hivyo. Waarabu wote waliowazunguka wanawaogopa wao. Nchi moja tu, alafu ni familia, ni uzao wa Yakobo. Tukumbuke daima, ndugu mpendwa mtazamaji, kuna wale watu wanaoachia negative energy kukufikia, ndio waliojazana karibu na asilimia kubwa ya watu. Sasa unaanza kutafuta wachawi.
Mhm.
Nimerogwa na nani ndugu? Kurogeka ni nyanja, ni connection. Kurogeka ni connection. Unakumbuka zamani kulikuwa na simu, ukiwa na mtandao fulani utapiga mtandao ule ule. Lakini leo kuna interconnection. Interconnection hiyo inaruhusu upige mitandao tofauti, gharama pia ziko tofauti,
Mm. Mm. Mm.
inakuwezesha.
Mm.
Lakini kurogeka ni network.
Ni mtandao. Kama unavyoona watu wanaopenda sana kwenda kwa manabii ni wale ambao kabla hajaenda kuokoka alikuwa anatembelea waganga.
Du.
Ni psychological.
Ni psychological. Kwa sababu alikuwa akienda kwa mganga anaambiwa.
Fuatilia. Anaambiwa, sio anaona aende huyu sasa ni Mungu Ni tabia tu.
Nikienda kwa nabii nikaambiwe. Psychological. Yes.
Yeah. Kwa hiyo ni nyanja, ni frequency, ni sequence.
Mm. Mm.
Kuna watu arogeki,
Yes. Yes.
unampima kabisa afikiki
Yes. Yes.
kwa sababu hayuko kwenye nyanja hiyo, imani yake haiko hapo na ana energy ya kumsafirishia.
Mm. Mm.
Wewe umezungukwa na walevi, alafu unasema wewe kwa nini unaendelea kunywa?
Kwa nini unaendelea kuwa mlevi?
Marafiki zako wote energy wanaokuachia ni hiyo. Umezungukwa na walafi, waongo, mafisadi.
Unategemea utoka energy gani?
Unategemea energy gani itakuja kukushika?
Mm. Yeah.
Unakuta mtu umekuwa down, umekosa kipato wakati ule, anayekuja kukuboost ni mfisadi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Atakushaurije? Kuhujumu uchumi, tuuze madawa ya kulevya, tuharibu jamii, tuue, tufanye hiki, tuibe, tubomoe.
Yes. Yes. It's real. It's real. Yes. Yes.
Energy itakao kuja ndio hiyo.
Mm.
Kwa hiyo energy, urafiki ni umungu. That's one, ni umungu. Lakini umungu unakuwa na positive and negative. Inategemea energy ya upande upi wewe unapokea ukigota. Ili upate maana yake katika analogy ya friendship. Tuko kwenye TV hapa, muda hauwezi kutosha.
Mm.
Kumbuka urafiki ni reward, ni thawabu. Ili upone katika zana hiyo. Sio kwamba unakwenda unaanza kuchagua marafiki. Ndugu zangu, rafiki wa kweli humchagui, anakuchagua.
Mm-hmm. Anakuchagua.
Ndio maana utakuta ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hakuna urafiki katika hayo mahusiano. And remember, ukiona ndoa imekuwa seized kabisa, yani imekufa kabisa, wamefanya taraka, wameachana kabisa, hakuna aliyependa kati ya wote. Sijasema hawajapendana, nasema hakuna aliyependa kati ya wote, kwani it takes just one.
Hakuna aliyependa. Eh?
Kuna ndoa ya kidalali, kwa sababu walilazimika, ndugu alihusika, wazazi, ingia hapo tutaponea hapo sisi. Udalali huo. Mwanzoni hakuna kanuni ya kudumisha ambao ni upendo. Kwa hiyo pale watu mnaweza mkaachana, lakini mmoja tu akimchagua mwingine, mahusiano yataisha.
Du. Mm.
Kama mke wako Jimmy alikuchagua wewe, ujitahidi uwezavyo kuachana naye, utoki.
Utoki.
Na kama wewe ulimchagua mke wako, ndugu mtazamaji, kama endapo utakuwa wewe ulimchagua mwenza wako, either ya kati ya nini wawili, kama mmoja alichagua, mahusiano yatakatika.
Da, Dr. Eka nukta.
Lakini ngoja tuweke mwanga hapa kidogo, semani dakika chache.
Mm. Haya, 2 minutes.
Tuweke mwanga hapo, ni key. Kama ulichagua wewe, utakubali kuteseka, ni choice yako. Ni sawa na unavyokubali kuzaa. Uhakika unaokuwa nao, huu ni mwanangu, uwezo kumtariki mtoto wako, uwezo kumtariki mzazi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukasema uwezavyo, lakini hukumchagua in the first place, ila ulikubali kwamba ni cha kwangu.
Uwe. Mm. Mm.
Una uhakika. Uhakika ule ukiwa driving force kwa mtu, mtu anakuwa na misimamo imara.
Mm-hmm.
Rafiki wa kweli ni yule aliyekuchagua wewe, sio yule ambaye wewe umemchagua. Ndio maana Bwana Yesu aliwachagua 12, including Judas aliyemuuza, alichaguliwa ili atekeleze mission hiyo.
Iscariot.
Uokovu uongelewe leo.
Elewe.
Ni muhimu Juda kuwepo, ilikuwa muhimu. Sio wa kumchukia Judas, hafai.
Mm-mm.
Judas alikuwa na ujuzi wa mema na mabaya, alijinyonga kwa sababu alielewa amekosea, lakini Bwana Yesu alimhamishia power ya kumwezesha kutekeleza.
Yeah. Mm.
Unachopaswa kufanya, fanya sasa. Hakunyanyuka mwenyewe, Bwana alimwagiza, ni wito wake wa kumsaliti.
No.
So kufunga ukurasa kwa leo, ndugu mtazamaji, Tutaendelea, hatujamaliza hapo.
Mm. Mm.
Bwana tujalie.
Yeah.
Urafiki unakuchagua. Ukiona mahusiano yanasitishwa kabisa, yamekwisha, kati ya wote wawili hakuna aliyependa. Wote wawili lawama, nyinyi mnaopeleka lawama mtaani, huyo mwanaume hakunipenda kabisa, alininyanyasa sana, yule mwanamke hafai. Acha kelele. Kati ya wewe na mwenza wako akuwepo na aliyependa. Mmoja tu akipenda mwingine, mahusiano yata cease. Mtaendelea. Yule anayedumisha atadumu, na upendo unashinda tu. Kumbuka daima, marafiki sio wa kuwachagua, kwani wengi tunakuwa biased. Unachagua rafiki mwenye gari, rafiki anayejiremba, anayekuwa na, aliye na kipato, ana cheo, atakuwa na cheo milele, atakuwa na kipato milele, atakuwa na afya milele. Rafiki wa kweli ni yule aliyekuchagua, ndiye anayeweza kukunyanyua ukigota, ukikoma. Lakini anakuchaguaje? Tutajifunza hiyo wiki ijayo, ili tuelewe umungu ule unavyotembea, Mawazo yetu yajengeke kwa uthabiti.
Mm. Mm.
Tukizoofika, urafiki unakuja kutu energize ili tunyanyuke upya, lakini sio jambo bure, ni umungu. Kwa hiyo ni thawabu kwa sisi binadamu. Bwana Mungu awabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja na mshikamano, na uhuru usomeke baraka tele Tanzania. Mungu ibariki Afrika na uongozi wake wote, bariki ulimwengu wote na familia zote. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu wote.
Mm. Yes.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote.
Mm.
We love you dearly and always we do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu akupe maisha marefu.
Amen.
Tutarejea punde hapa.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza.